Mbele yetu hii tutakuwa tunamaliza huu mwezi wa nne, na tunapomaliza mwezi wa nne kuna yule mtu wa nne. Itakuwa ni kampeni kubwa sana Jumapili hii ya mtu wa nne. Mpe Bwana makofi makubwa. Naposema mtu wa nne, maanake kwamba matatizo sugu yanaenda kushughulikiwa kwa jina la Yesu. Tena hayo matatizo ya sugu ni namba moja. Namba mbili, nataka nishughulikie maalumu tatizo la ukimwi, wagonjwa wa ukimwi. Jumapili hii ndiyo mahali pake sahihi, mahali pa kufunguliwa, mahali pa kubarikiwa, mahali pa kuona mkono wa Bwana. Haleluya, haleluya. Nimegawanya. Ninaposema matatizo sugu ni pamoja na magonjwa ya kisukari, magonjwa ya ukimwi huko humo, lakini utasa, tukisema utasa, kuna utasa wa kukosa watoto, lakini kuna utasa wa kukosa maendeleo, kukosa maisha mazuri. Kila unachokifanya kinaharibika, manake wewe ni tasa, mambo yako hayazai. Kwa hiyo Jumapili hii iliyo mbele yetu ni Jumapili ya baraka. Mpe Bwana shangwe kubwa. Sasa hili neno ninapolitoa, kuna wengine lazima wawe na maswali. Na katika Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza na wa pili, mtumishi wa Mungu Elisha akasema, kesho panapo majira haya tayari unga utapatikana. Kesho kutakuwa na muujiza. Na ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Ilikuwa ni kipindi ambapo chakula kilikuwa hakipo, njaa kali. Biblia inaeleza kwamba mavi ya njiwa yalikuwa yanapimwa kwenye kibaba, yanauzwa sokoni. Maana yake chakula kama mpaka watu wanakula mavi ya njiwa, maana yake hali ilikuwa ngumu. Akasema kwamba hata kama Mungu angeshusha malaika mbinguni, hili jambo haliwezekani. Nasoma hapo. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana anasema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini huta. Akakataa, akasema hata kama Mungu angeshusha madirisha, angefungua madirisha, ili jambo haliwezekani. Sasa nimesema juu ya ukimwi, nimezungumza juu ya matatizo sugu. Mwingine anaweza kusema, mwingine anaweza asielewe, lakini mimi ninaposema namuelewa Mungu na natambua. Elisha aliposema alijua Mungu kwamba kuna watu wanaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Anasema utaona lakini hutakula. Maana yake nini? Kuna watu wengine watasikia tu shuhuda, lakini shuhuda zile hazitatokea kwao. Kama imani yako iko kiwango cha juu, nitatumia muda leo kufafanua pia imani ya kupokea baraka ikoje, kwa sababu wengine wanapoteza. Tunapokuwa kwa mfano tukiwa na semina, tunazidisha matangazo, tunaweka hata mara 10 zaidi ya matangazo ya kawaida. Kwa hiyo sawa, wengine wanapokuja kwenye semina wanajua ndio mwisho, lakini huduma hii semina ni mwanzo wa baraka kubwa, yani ni kama gia ya kuendelea mbele na kuona mambo makubwa zaidi. Mpe Bwana utukufu wa makofi, haleluya. Utaona lakini hautakula. Kwa nini nasema haya? Ninasema kwa sababu yuko Mungu ambaye siku moja Yesu akawaambia, ninyi, Biblia imetamka ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Wale watu waliompokea Yesu, wale watu waliozaliwa mara ya pili, wale watu ambao wana imani, waliokoka, wanaotembea sawa Ni sawa na Mungu. Yesu akawaambia, mimi na Baba ni kitu kimoja. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Na nani anaelewa ya kwamba Yesu alisema mtu akinipenda mimi, akilishika neno langu, mimi pamoja na Baba tutakuja kukaa pamoja. Sasa Mungu anakuja kukaa kwa mtu anayeshika neno la Mungu, matokeo yake huyo mtu anakuwa ni miungu, miongoni mwa miungu na wana wa aliye juu. Shangwe na utukufu kwa Bwana. Sasa Jumapili hii nitaombea watu na nitakutana na hao watu wenye matatizo sugu na watu wenye ukimwi, nitawajumulisha pamoja. Sitawaita wenye ukimwi peke yake, watu wengine wasije wakaanza kuwanyoshea vidole, lakini nataka nitawaita baada ya